Wadanivisa, wadanivisa Yesu, wadanivisa Jesu kwake. Wadanivisa Jesu, wadanivisa, wadanivisa Jesu, wadanivisa, wadanivisa, wadanivisa Jesu kwake. Kwa Yesu napatile kwa kusanyika, kwa Yesu napatile kwa kusanyika, wadanivisa, wadanivisa Yesu kwake. Wadanivisa Yesu, wadanivisa, wadanivisa Jesu, wadanivisa, wadanivisa, wadanivisa Yesu kwake. Tenzi 114, Tenzi 114. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Kwenda mbinguni. Nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yes, yes. Yeah. Hallelujah. Mdomo uliponza kichwa. Hai! Chunga sana kinywa chako usinene mabaya. Hebu tumpatie Emily na timu yake makofi. Haya. Wamefanya vizuri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya hiyo hebu tuongezee makofi. Wow. Hii timu ni ya nguvu sana. Alafu tuko na Sunday School wamefanya vizuri sana. Hebu tuwapatie makofi. Tuwapatie makofi pia vijana wetu wameimba vizuri hapa. Asante. Pia tuwapatie wamama wetu makofi, wameimba vizuri. Wow. Alafu mwisho tuwapatie wazee wameimba vizuri hapa. Hallelujah. Wanasema nashangaa kabisa. Nashangaa. Hao ni wazee hao. Hebu tuwaongezee makofi. Wazee bwana, nyinyi ni wa nguvu kumbe namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza zaidi kukaa katika uwepo wa Bwana namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda na wakati wetu wa matangazo, na napenda kumwalika mtumishi wa Mungu, chairman wetu wa kanisa hapa, Elda Kambale. Hebu tumpatie makofi. Oh, karibu sana brother. Asante. Asante daddy.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina jinsi mlivyosikia, naitwa Elda Kambale. Ningali bado nimeokoka nikimtegemea huyu Kristo. Niko hapa mbele ni kwa ajili ya matangazo ya siku ya leo, na matangazo ni kama yafuatavyo. Ni kwamba wageni karibuni nyote kwa ibada hapa katika kisima cha Kiwirwa Baptist. Wageni karibuni, karibuni, mjisikie mko mahali ambapo pako sawa. Tangazo lingine ni kwamba ushirika utakuwa Jumanne saa 8 kamili. Ushirika utakuwa Jumanne saa 8 kamili na utakuwa kwa dada yetu Megigi. Nafikiri mmemfahamu nyote. Kwa hivyo ushirika utakuwa pande hiyo. Tangazo lingine ni kwamba Ijumaa maombi hapa kanisani huanza saa 7 kamili na saa 6 kamili mchungaji huwa ofisini. Ijapo wataka kumuona ama ijapo wataka kuongea naye, nafasi hiyo ama fursa hiyo itakuwa kuanzia saa 6 kamili. Kwa hivyo mwaliko. Tangazo lingine ni kwamba Jumapili ijayo itakuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu hapa kanisani. Itakuwa ni ibada ya shukrani hapa kanisani, ni kwa ajili yale Mungu ametenda kuanzia tulipoanza Januari hadi kufikia saa hizi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na kila Jumapili ya pili kila mwezi, nataka usikie hapa kwa makini, kila Jumapili ya pili kila mwezi kutakuwa na ibada ya kushukuru hapa kanisani. Kwa hivyo kila mwezi juma la pili kutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu.